Asante. Nilikuwa nimeweka vipandikizi, nimejifunga, lakini baada ya mwezi mmoja nikajishtukia, nikajiuliza kwa nini niko hivi kama hali ya mimba. Lakini ikabidi nipige hatua niende kwa daktari. Nikamwambia daktari, nahisi nina mimba na nina vipandikizi mwilini. Akasema hapana, haiwezekani. Baadaye akapeleka kipimo cha mimba, akanipima, kweli ikagundulika nina mimba. Nilipata shida sana kwa sababu nilikuwa nimemfuatisha mtoto mwingine kabla ya wakati. Huyu mwingine alikuwa na mwaka mmoja na miezi 8 ndio nikapata mimba tena. Basi dokta akaniuliza, akasema unaamua nini? Nikamwambia kama Mungu alivyoiweka atajua jinsi itakavyotoka. Kwa sababu mimi kujifungua kwangu natumia operation. Watoto wa kwanza nilijifungua vizuri, lakini hawa wawili ilitokea changamoto. Basi ikawa nimembeba, ilivyofika miezi 7 mtoto akawa amekaa tumboni. Alivyokaa nikapelekwa hospitali, wakanihudumia dawa, nikalazwa hospitali ndani ya miezi 3 mpaka najifungulia huko hospitali. Lakini muda naandikwa operation, mtoto alileta uchungu kama atazaliwa kwa hali ya kawaida tuliyoambiwa sisi wanawake, lakini baadaye uchungu ukakata ghafla. Basi daktari akaniambia saini tuende kufanyaje operation. Nikasaini, nikakubaliana na hali, nikamkabidhi Mungu maisha yangu, nikaenda kufanyia operation. Namshukuru Mungu, mtoto alitoka akiwa vizuri, lakini alitoka akiwa ni mtoto wa ajabu sana, kwa sababu muda anataka kumtoa daktari alimshika kidole daktari. Alivyomaliza kumshika kidole akasema, mbona mtoto ni mkubwa sana? Nikasema Mungu ni mwema, mimi nimetoka salama na mtoto ni mzima. Mtoto alikuwa na kilo 6.8. Tukatoka kule sieta, tukaenda kwenye hodi za kawaida za wanawake. Ndani ya siku 7 nikaruhusiwa, nilijifungulia Bukoba, nilikuwa sijaja hapa Dar es Salaam. Basi nikawa naendelea na mtoto wangu. Sasa jinsi nilivyomlea Evelina, Mungu mwenyewe ndiye anajua. Baadaye Evelina akakataa mazingira ya pale nyumbani kwetu. Akayakataa kabisa, tukampeleka hospitali, wakamhudumia dawa zote, ikashindikana. Hali ya hewa ya nyumbani ni ya baridi, anataka sehemu ya joto. Basi nikatoka naye Bukoba, nikaja Dar es Salaam. Tulivyokuja Dar es Salaam, Evelina hali yake ikakaa vizuri. Nikampeleka darasa la awali, yani baby class. Nilipofika pale shuleni, Evelina alitokea kufanya vizuri kwa mwalimu wake. Mwalimu wake akanifuata, akasema huyu mtoto kuna sehemu nyingine anajifunza. Nikamwambia hapana, nimekuamini wewe kumkabidhi mtoto wangu. Akasema mbona huyu mtoto anafanya vizuri sana, muombee. Usiache kumuomba Mungu amuimarishe huyu mtoto kiroho na kimwili. Basi alivyokuwa baby class alikuwa ni mtoto wa kwanza. Akaja akaingia middle, ni mtoto wa kwanza. Akaingia top, ni mtoto wa kwanza. Yaani alikuwa ni mtoto wa pekee. Basi ikabidi niendelee kumshukuru Mungu, ikabidi niendelee kumpambania kwenye maombi. Lakini ni mtoto ambaye alikuwa anampenda Mungu sana sana. Maana akija kushika daftari kuanza kuandika, unaona anapiga magoti, anaanza kuomba. Akianza kuomba, na sisi tunamsupport, tunamfundisha jinsi atakavyokuwa karibu na Mungu, lakini na kwenye masomo yake pia. Kwa hiyo tunaangalia pote pote, kwa Mungu yupo na kwenye masomo yupo. Basi baada ya hapo tunamshukuru Mungu, Evelina akamaliza top class, akaingia darasa la kwanza. Alipoingia darasa la kwanza akaendelea kufanya vizuri zaidi. Alivyoendelea kufanya vizuri zaidi, mwalimu akaniita wa darasa lake la kwanza. Akaniambia, Evelina ushamgundua ni mtoto wa aina gani? Nikasema mwalimu hapana. Kivipi? Akasema muombee mtoto wako, ana akili sana. Nikasema namuombea, siachi kumuombea. Kwa hiyo najua jinsi atakavyomuimarisha. Alipofika darasa la pili ndo nikaja kugundua kipaji chake alichonacho.
Lakini mimi nilikuwa najifunza wimbo siku 3. Ila Evelina wimbo ni wa kwangu, ila anajifunza siku moja. Kajiuliza, vipi wimbo nimetunga mimi najifunza ndani ya siku 3, ila mtoto kashashika wimbo wote. Basi mimi nikawa nasapotiwa na baba yake kuingia studio, ila siku ya siku Evelina akasema, na mimi mama natamani kuimba. Kamwambia hapana, kasome kwanza. Akakaa ndani ya mwezi mmoja akanirudia tena, mama, nilikwambia lile jambo langu. Nikamwambia jambo gani? Akasema nilikwambia nataka kuimba. Mama, nitafanya vizuri shuleni na kwenye uimbaji nitafanya vizuri. Nikamwambia utaweza? Akasema nitaweza. Basi Evelina nikampeleka studio. Mimi ikabidi ni step kwanza nione huyo mtoto alichoniambia, nitimize haja ya moyo wake, nione hicho kipaji kipo kweli ndani ya moyo. Evelina aliingia studio, alitoka na nyimbo 2 muda huo huo. Yule mwalimu aliyekuwa ananifundisha mimi, director, akanirudia akasema, huyu mtoto shamgundua ni wa aina gani? Nikasema hapana. Producer mwingine akanifuata pia akasema huyu mtoto ni ana kipaji ndani ya moyo wake.
Majina naitwa Evaristus Godian, baba yake na Evelina Evaristus, ambaye ni mtoto kati ya watoto nilionao. Utofauti wake ni kipaji ambacho Mwenyezi Mungu amempa, karama ambaye amempa. Tofauti na kuimba, Mungu amempa karama ya upatanishi, Mungu amempa karama ya upendo. Ni mtoto ambaye hapendi migogoro, ni mtoto hapendi kumwona mzazi akiwa ananung'unika, anawaza, lazima atake kujua tatizo ni nini. Kwa hiyo pamoja na kuimba, Mungu kampa hicho kingine cha upatanishi na upendo. Kwa hiyo ni mtoto ambaye kimsingi Mwenyezi Mungu amemjalia vyote, Mwenyezi Mungu pekee. Kwenye kuimba, mama yake kimsingi ni mshukuru, kwa sababu angekuwa ni mama tofauti asiyejali na ufuatiliaji wa watoto, si rahisi kujua kugundua kipaji cha mtoto. Baada kugundua kipaji chake akaja kunieleza, akasema kama anaimba sasa tutafanyaje? Ni Mwenyezi Mungu, majukumu yangu ni yapi? Basi atafutiwe mwalimu na kumzalishia nyimbo zake. Mimi nitakachokifanya kwa upande wangu ni kumwezesha kiuchumi ili aweze kurekodi nyimbo zake. Mimi nilivyo, mambo yote yafanyike, lakini elimu kwanza mbele, kwa sababu elimu ni katika mapaji saba ya Roho Mtakatifu na elimu ipo. Kwa hiyo bahati nzuri Mungu anasaidia mtoto ana balance, kama mama alivyoeleza, anatoka shule, homework kwanza, mengine yanafuata. Mimi kazi yangu ni kumsupport.
Naitwa Yoseki Evaristo Kaboyoka. Everine ni mtoto ambaye ni mtu ambaye ni mcheshi. Yaani katika watoto niliowahi kufundisha, Evelyn ndo mtoto wa kwanza ambaye ni mcheshi na ni mtu ambaye yani ni mwelewa zaidi kuliko wale ambao niliwahi kufundisha. Alafu unaweza kumwelekeza afanye hiki mpaka na yeye anakwambia mwalimu, tufanye hivi, tufanye hivi, mpaka na yeye na wewe unafanyaje? Unajisikia vizuri. Kwa hiyo ni mtoto ambaye ni mwelewa sana.
Kwa majina naitwa Evelina Evaristus, nipo darasa la tatu na miaka 7, naishi Mvondole. Mama yangu aligundua kipaji changu tangu nikiwa mdogo. Baba ndio anayenilipia ada za shule. Ni ujasiri kanitoa toa mbali sana, kanifanya mtoto wake, kama si huruma zake, kama si upendo wake, kama si huruma zake, kama si upendo wake, ni ujasiri.